Obinna, nimeona kuna mahali ulienda kufanya apology on behalf of another person mwenye anaitwa sijui Peter or something, na nimeona hii apology haijaenda vizuri bro. Before uende kuapologize, jaribu kuuliza hawa watu unaomba msamaha ulifanya nini. Jaribu kumuuliza alifanya nini ndio anaomba msamaha. Unajua mtu anaweza kuwa aliua mtu wa wenyewe, alafu anakutuma huko uende uapologize. Bro, unaweza kujipata kwa shida kubwa sana. So unaona hata huyo madamu venye nimeona huyo madamu alikuwa kwa ofisi alikukasirikia sana, na hata si, I don't want to say kenye alikuwa nafikiria, but unajua karibu kule kofi bro, chunga sana. So before uende uapologize, uambie huyo mtu sijui so and so amesema nikuje niseme pole. Jaribu kujua kuchunguza kwanza, ujue naenda kusema pole juu ulikosa nini. Kama ni utu tu heartbreak tu hapa na pale nini nini kidogo kidogo, that's okay, tuende nalo. But kama ni makosa kubwa, hey, fadhali hata uenda na huyo mtu, lakini kuenda peke yako unaenda kusema pole kwa kitu hujui bro. Wewe Obinna, wewe unakuanga wise man utapigwa ngumi ya mgongo. Haya.